Naam, wana ukuu wa Mwafrika, karibuni tena katika chaneli yetu hii hapa ambapo tunakuwa tunaongelea mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini maendeleo ya Afrika hususani pale ndani ya taifa la Burkina Faso. Sio Burkina Faso tu, tukiongelea Burkina Faso manake tunaongelea kwenye ukanda huo wa Sahel wote, lakini zaidi sana kwa mwamba Ibrahim Traore ambaye amekuwa ni kama kioo cha Afrika nzima na ulimwengu mzima unamwangalia Ibrahim Traore kwa sababu kwanza ya umri wake, lakini pia vile vile background historical, kwa sababu katika familia yao hawana historia ya uongozi tofauti na wenzake, mfano kama wakina Assimi Goita wamekuwa familia zao zimekuwa kwenye uongozi, umeona wale wakina Modibo Keita, vitu kama hivyo. Lakini ukija upande wa Niger utakutana huku na Ibrahim Tchiani ambaye yeye alikuwa ni general katika jeshi hili la Niger. Kwa hiyo ni tofauti na Ibrahim Traore kwa sababu kumbuka kicheo yeye ni captain kijeshi, maana haya mataifa yote ni mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika pale. Kwa hiyo kijeshi yeye pale ni captain, lakini captain ni cheo cha chini sana. Alafu hata kumpindua alikuja kumpindua colonel, kwa sababu huyu bwana anaitwa Henri Paul Sandaogo Damiba, huyu yeye kijeshi alikuwa ni kanali. Na kanali kutoka captain mpaka kanali, ujue hapo kuna vyeo kadhaa, maana kuna meja, kuna lieutenant colonel, alafu ndo colonel mwenyewe. Kwa vyeo kama vitatu hapa ili kumkuta huyu, lakini ndivyo hivyo. Kwa ndio maana tunakuwa tuna jaribu kumchambua huyu Ibrahim Traore tuone mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya. Tunawashukuru sana kuendelea kutufuatilia, ikiwa ni pamoja na wale ambao kwenye comment unakuta wanapinga yani kila mkitoa habari sikia habari zenu nyinyi za uongo. Sijui, wote tunawashukuru, ni watu muhimu sana sana kwetu, kwa sababu bila nyinyi tusingefika hapa tulipofikia. Sasa tuingie ndani ya taifa bado la Burkina Faso kwa mtaalam mwamba Captain Ibrahim Traore, Simba wa Afrika, ambaye nadhani Waafrika wote, viongozi wa Afrika wangejifunza kwake, kwa sababu kumbuka, mataifa mengine kwa nini hayapigi hatua? Ni kwa sababu ya kitu kinajulikana kama public fund mismanagement. Matumizi mabaya ya fedha za umma ndicho ambacho kinawafanya sasa watu wengi au Afrika, mataifa mengi hayapigi hatua. Kuna uwizi mwingi kwenye mataifa ya Afrika, kuna mambo kibao yanayoendelea Afrika, lakini ndio maana hatuendelei. Lakini ni tofauti na Burkina Faso. Okay, hilo silo ninalotaka kuliongelea. Ninalotaka kuliongelea ni kuwa serikali ya Saudi Arabia ilikuwa imejitolea kujenga misikiti ya kisasa 200 ndani ya taifa la Burkina Faso. Msaada ambao wakataka sasa wampe msaada huu Ibrahim Traore. Okay? By the way, nataka uelewe kitu kimoja kuwa Traore ni muumini safi kabisa wa dini ya Kiislamu. Yule ni Muislamu, yani kwa dhehebu yeye ni Muislamu na dhehebu lake ni Sunni. Ibrahim Traore ni Muislamu safi kabisa na dhehebu lake ni Sunni, kwa sababu katika Uislamu au dini ya Kiislamu najua kuna madhehebu, iko Sunni, wako Washia, wako Ahmadia na hivyo. Kwa hiyo yeye lakini kwa dhehebu lake yeye ni Msuni. Lakini huu msaada wa kujengewa misikiti 200 ndani ya taifa la Burkina Faso, mwamba ameugomea, mwamba ameukataa. Ila alichowaambia Waarabu wa Saudi Arabia kuwa badala ya kujenga misikiti tunataka mje muwekeze kwenye ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali na ujenzi wa viwanda ili kutengeneza ajira kwa raia wa taifa la Burkina Faso. Hii sio akili ya kawaida ndugu zanguni, sio akili ya kawaida kabisa. Ninakumbuka usemi mmoja, sikumbuki kama alikuwa ni Paul Kagame aliwahi kuongea au ni nani, lakini nadhani ni Paul Kagame. Katika mojawapo ya nukuu zake alisema kuwa Waafrika huwa tunatengeneza viwanda uchwara. Viwanda uchwara ni vya namna gani? Mahali ambapo palikuwa na kiwanda kinabomolewa kile kiwanda, alafu linajengwa kanisa, alafu watu wanaitwa waende wakaombewe kwenye hilo kanisa ili wakapate kazi.
Yaani waje kuombewa kwa ajili ya Mungu awafungulie milango waweze kupata ajira. Lakini kumbuka pale hapo palipobomolewa hilo, hapo palipojengwa hilo kanisa ni kiwanda kilikuwa kimebomolewa. Kwa ndio maana unaona sasa Ibrahim Traore kukataa ujenzi wa misikiti 200, matokeo yake amewataka wawekeze kwenye shule, wawekeze kwenye hospitali, lakini pia wawekeze kwenye viwanda mbalimbali ili vijengwe, wa raia wa Burkina Faso wapate ajira na sio kujenga misikiti 200. Kwa sababu unapojenga misikiti 200, yani unamaanisha nini? Kwa sababu okay, watasema kuwa sisi tunataka watu waendelee kumwabudu Mungu katika misikiti hii. Okay, tuangalie katika uhalisia na katika ukweli wenyewe. Mataifa ya Kiarabu ndio mataifa ambayo yamekuwa yakiongoza kwa kunyanyasa watoto wetu wanaotoka Afrika kwenda kutafuta maisha huko Uarabuni. Na wengine wamekuwa wakiuawa kabisa, na kuna videos zingine hata ukiziangalia mpaka wewe mwenyewe unakata tamaa. Hebu jaribu kuimagine, hawa ni watu ambao ni Waislamu safi na wanajiita Waislamu na wanajiita wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wanataka kuleta usawa, lakini linapokuja swala la watoto wetu wa Kiafrika wanaoenda kutafuta maisha katika bara hili huko Uarabuni, huko katika hizi nchi za Kiarabu, na unakuta kuna mateso yasiyokuwa ya kawaida. Sasa ungeshangaa kwa nini sasa watake tena waje huku wajenge misikiti? Ndio maana Mwamba amewaambia no, mimi huku sihitaji misikiti, kwa sababu yeye mwenyewe akitaka kujenga ana uwezo wa kujenga misikiti hata 500, sio 200 hiyo ambayo Saudi Arabia anataka kujitolea kuijenga ndani ya Burkina Faso. Huyu Ibrahim Traore akiamua kujenga misikiti anaweza kajenga hata 500, lakini priority aliyoiweka ni kwenye viwanda, shule na hospitali, watu wapate afya njema, lakini kujengwe shule watu wasome ili wapate skills, alafu kujengwe viwanda ili watu wapate ajira, sio tujaze misikiti na makanisa ambayo kutakuwa na waumini wengi wanaoenda kusali lakini hawana kazi hawa watu. Na kukosa kazi, matokeo yake tunazalisha taifa ambalo linakuwa ni mzigo kwa hawa watu, wanakuwa ni mzigo, ndio maana yake. Kwa hiyo huyu mwamba amekataa, amegomea ujenzi wa misikiti hiyo 200 ambayo Saudi Arabia walisema kuwa tunataka kuwajengea misikiti 200, yeye amekataa. Sasa jaribu kufikiria, hii sio akili ya kawaida, hii ni akili ya hali ya juu sana, kwa sababu siku zote nimekuwa nikiongea hata upande wa Ukristo, huku kwenye Ukristo, kwa sababu mimi ni Mkristo pia, huku kwenye Ukristo tumeletewa Biblia ambazo zimetafsiriwa katika lugha zetu za asili. Wewe ni Masai, Biblia ya Kimasai ipo. Ni Msukuma, Biblia ya Kisukuma ipo. Ni Muha, Biblia ya Kiha ipo. Ni Mnyarwanda, Biblia ya Kinyarwanda ipo. Wewe ni Mkongo, Biblia ya Kikongo ipo. Wewe sijui ni mtu kutokea Senegal, hizo lugha zinazopatikana huko, Biblia hizo ziko. Lakini sasa tukasema okay, hawa watu kama kweli wanatupenda kwa kiasi hiki mpaka kutuletea maneno ya Mungu katika mpaka lugha zetu za asili. Naona mimi kwa kabila mimi ni Mnyakyusa na tuna Biblia ya Kinyakyusa kabisa, eh? Inaitwa Ibangili. Umeona sasa, sijui kwa lugha zingine hivyo. Sasa tukasema kwa nini sasa kama kweli hawa watu wanatupenda kiasi hicho, mbona hawatutafsirii vitabu vya teknolojia, labda hata tukutengeneza simu, kutengeneza sijui vitu gani, umeona namna ya kufanya, yani kwa nini hawatafsiri kwenye lugha tu ya Kiswahili? Hatutaki hata kwenye hizi lugha zetu za asili, lugha ya Kiswahili ambayo inazungumzwa na watu wengi, hii Afrika Mashariki yote inazungumza lugha ya nini ya Kiswahili, lakini Biblia ndo wamezijaza mpaka kwenye lugha zetu za asili. Wewe ni Mkikuyu, kuna Biblia ya Kikuyu. Wewe ni Mkalenjini, kuna Biblia ya Kikalenjini. Wewe sijui ni Mjaruo, kuna Biblia ya Kijaruo. Kwa nini? Ni kwa sababu ukumbuke, kupitia dini walitaka kufunga akili za watu weusi wasiweze kuwaza zaidi, kwa sababu ukumbuke dini inakufanya uamini bila kuwaza. Nataka unielewe hapo. Dini inakufanya uamini zaidi bila kutumia akili kuwaza, bila kureason. Lakini mtu mwenye ufahamu na mtu mwenye akili, yeye atakachokifanya atareason kwanza, kwa nini iwe hivi? Ndio maana Ibrahim Traore amereason, okay, kwa nini Saudi Arabia wanataka watuletee, watujengee misikiti 200 na sio kujenga shule, na sio Kujenga hospitali na sio kujenga viwanda. Kwa hiyo ina maana wanataka sisi tuendelee kumwabudu Mungu zaidi, wakati wao wanafanya maendeleo. Wameweka uwekezaji mkubwa sana kwao. Wana mafuta yako pale na mafuta haya yanawanufaisha sana sana, lakini kuna uwekezaji mkubwa sana. Imefika mahali mpaka ukumbuke huu Umoja wa Falme za Kiarabu ni mataifa saba kama saba hivi yameungana. Humo ndani kuna hiyo Saudi Arabia yenyewe, kuna Dubai, kuna Sharjah, kuna Oman, yani wameungana kwa pamoja. Alafu sasa kwenye hayo mataifa, mfano unaona kama huyu mtawala wa Dubai anaitwa Mohamed bin nani huyu? Mohamed bin nani si huyu wa Dubai, lakini unaambiwa yeye ni rais pale Dubai, lakini kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu yeye ni waziri mkuu. Wameungana kuweka maendeleo. Nenda kaangalie Dubai ilivyopiga hatua. Siamini kama ni misikiti tu, wanaabudu misikitini, wanashangaa maendeleo yako. No, no, no. Ni watu wanasali ndio, lakini wanatumia akili. Sasa kwa nini huku wasituletee masuala ya maendeleo na masuala ya teknolojia? Wanataka waje wajenge misikiti 200 ndani ya taifa dogo kama Burkina Faso. Lile taifa ni dogo, lina square kilomita za mraba milioni 23 tu. Umeona? Kwa hiyo jaribu kufikiria namna ambavyo wawa watu the way wanavyofanya na mambo ambayo wanataka kuyafanya. Ndio maana Mwamba amechomoa hiyo. Mwamba amesema hapana, badala ya kutujengea misikiti tunataka mje muwekeze kwenye elimu, jengeni shule tutakubali, jengeni hospitali tutakubali, jengeni viwanda tutakubali, lakini misikiti asanteni, tutajenga wenyewe kwa upande wa misikiti. Kwa hiyo huyu ndiye Mwamba Ibrahim mwana wa Traore. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tuna washukuruni sana.